Nakupenda, nakupenda.
Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Sisi ni Wazalendo. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo kuna mengi mazuri nimekuandalia kupitia kipindi hiki cha Sisi ni Wazalendo. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi katika maziwa na bahari. Lengo tu ni kuweza kuinua fursa za kiuchumi kupitia uchumi wa buluu. Nafahamu unatamani kujua kwa nini niko baharini. Nitakwambia. Mimi ni Beni Mwanantala, kipindi hewani Sisi ni Wazalendo. Nipo katikati ya bahari.
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, pamoja na kukuonesha yote haya ambayo tumekuletea hii leo kupitia kipindi hiki, lakini tumebisha hodi kwa mkuu wa chuo hiki cha bahari DMI, Dr. Tumaini Gurumo, ambaye yeye anatuambia kuhusiana na sifa za chuo hiki ambacho kimeanzishwa mwaka 1978 na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, chuo ambacho kinazalisha mabaharia wanaolitumikia taifa letu la Tanzania pamoja na nje ya nchi. Dr. Tumaini Gurumo huyu hapa.
Tumetengeneza au tumesomesha, tumepeleka walimu wetu katika elimu za juu zaidi, wamefika mahali kwamba wana uwezo wao ndio wanaotumika. Huwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote. Ukitaka utaalamu wa ujenzi wa meli na ukaguzi wanaotumika katika serikali na pamoja na kampuni binafsi hapa Tanzania wanatokea katika chuo cha bahari. Kwa hiyo utaalamu na weledi katika masuala ya bahari na ujenzi wa vyombo vya majini tumesheheni.
Tumezungumza mengi sana na tumekifahamu chuo cha DMI namna ambavyo kinafanya kazi zake. Hebu tuende kwa upande wa kozi. Kozi ni zipi ambazo zinatolewa na level ya mtu kujiunga? Maanake Watanzania wengi sasa baada ya kuona kipindi hiki watatamani kuwa mabaharia. Pengine utaratibu ukoje wa kujiunga na level ya elimu ikoje?
Asante, nashukuru kwa kujiunga hapa DMI. Kwanza kuna upande huu wa mabaharia, lakini tuna kozi nyingine pia ambazo ziko chini ya NACTE ambayo sasa hivi inatambulika kama NACTVET.
Ndio.
Kwa upande wa mabaharia, huko awali walikuwa wanapatikana mabaharia au wanapokelewa mabaharia ilikuwa kuanzia hata darasa la 7.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wale waliosoma kipindi cha nyuma kuanzia darasa la 7 ana uwezo wa kuja DMI akafundishwa, akaanza kuwa msaidizi melini, akapanda baada ya kufanya kazi melini kwa muda mrefu, kwa muda unaohitajika sawasawa na viwango vya kimataifa vinavyotaka elimu na mafunzo, akarudi akasoma tena, akapanda ngazi mpaka akawa ofisa wa melini.
Wow.
Lakini sasa hivi kutokana na kwamba teknolojia imebadilika sana, ujenzi wa meli, matumizi ya automation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imefika mahali pia wakajaribu kupandisha viwango kwa namna fulani. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wameshaanza zamani bado wanaendelea kwa level zao za elimu, lakini kwa wale wapya tunajaribu kuangalia sasa tuanzie kidato cha 4.
Okay.
Especially hasa wale maofisa wa melini. Wasaidizi wanaweza wakawa chini hapo, lakini maofisa wa melini tunachukua wale ambao wameanzia kidato cha 4. Kwa nini? Kwa sababu tayari wao wameshapanda ngazi fulani ya elimu ambayo inaweza ikawasaidia uelewa kwa urahisi zaidi kuendana na ile teknolojia ambayo imekuwa katika meli. Meli za sasa hivi kila kitu ni mitambo, automation, tofauti na ile zamani ilikuwa tu unaweza ukachukua mtu ambaye anaweza kufungua na kufunga engine hata kama hujasoma hata darasa moja.
Hata kama hujasoma ule kuchochea kuni ile.
Yes, mazoea yale ya kila siku, unajua hatua steps 1 2 3 4 mpaka 7 unaifunga na kuifungua. Kwa sasa hivi mambo yamekuwa yanataka uweze kusoma angalau vitu fulani fulani, uweze kutambua hiki na hiki na hiki.
Yamebadilika.
Kwa hiyo tuko katika hatua hiyo. Na kwa wale pia na kwa level ya, kwa hiyo tunatoa kuanzia level ya chini kabisa usaidizi wa wafanyakazi wa melini, lakini tunaenda mpaka level ya yule tunamuita Master Mariner na Chief Engineer ambaye ndio nahodha mkuu pale pamoja na engineer mkuu katika vifaa vya meli.
Mtazamaji, MV Mwanza inajengwa pale jijini Mwanza na tumeweza kuona hatua yake inakwenda vizuri sana na kwa kasi. Tunategemea kwamba meli hii itakapokuwa imekamilika itakwenda kutoa fursa nyingi za ajira kwa Watanzania wakiwemo wanachuo hiki cha DMI ambacho kinazalisha wataalamu hao.
Kasi ya Mheshimiwa Rais unaizungumziaje ya kuboresha miundombinu katika sekta hii ya bahari?
Kwa kweli tunatiwa moyo sana na tunapata hari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi tunapoona kwamba nchi, Mheshimiwa Rais amelisimamia hili, kuona namna ambavyo nchi yetu inatendewa haki katika masuala ya bahari. Nchi ambayo ina ufukwe mrefu kama yetu imepaswa kuenda kwa kasi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunapata faida zinazotokana na kuwa na bahari, na hilo tunaliona limeanza kufanyika. Katika ujenzi ule wa meli inapojengwa pale, tunapata nini? Tunapata faida kwa maana ya kwamba sisi tunatoa wataalamu hapa wanaenda kujifunza. Meli inapoendelea kujengwa, kuna watu wanaendelea kujifunza ili inapokamilika wawe wapo tayari wameiva. Kama nilivyozungumza awali, teknolojia zinaenda ikibadilika. Kwa hiyo unaweza ukawa na chombo ambacho ni kizuri, imara, lakini kama hakitapata watu walio na sifa ya kukiendesha, basi hiyo meli yako haitakuwa na thamani yoyote.
Itakuwa na mashaka.
Na swala zima hilo linaingia kwenye masuala ya usalama ambayo ni masuala muhimu sana katika upande huu wa bahari tunapozungumza.
Mwaka huu mmejipanga, mna kongamano. Kongamano hili linahusu nini hili?
Asante sana. Kongamano linahusu uchumi wa bluu. Tunatazama fursa zilizoko katika uchumi wa bluu ili Watanzania waweze kuzifahamu, lakini pia tutakuwa na majadiliano katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na huu uchumi wa bluu. Wengine watazungumzia fursa, wengine watazungumzia sheria zinazohusiana na mambo ya bahari, wengine watazungumzia namna nini tufanye, tunawezaje kwenda sawasawa tukafaidika vizuri zaidi katika huu uchumi wa bluu. Kwa hiyo tuliona tulete hilo kongamano kwa sababu katika sera au katika mpango wa tatu wa maendeleo ya nchi wa 2021 22 25 26 unazungumza kinaga ubaga habari ya uchumi wa bluu na faida ambavyo tunaweza tukazipata. Basi tunataka sisi, kwa sababu ni wajibu wetu, Chuo cha Bahari katika shughuli zake mojawapo, mbali na kutoa elimu na mafunzo, tunapaswa kuelimisha jamii kwa ujumla, lakini pia tunapaswa kuendesha haya makongamano.
Sawa sawa.
Yote hii ni katika kutoa elimu kwa umma kwa ajili katika maeneo mbalimbali yanayohusu bahari. Watakaoshiriki hapa kwa kweli tumekaribisha umma wote wa Watanzania, lakini mara nyingi hili ni kongamano la tunasema la kiakademia. Makongamano ya kiakademia tunategemea number one, academicians lazima wawepo.
Sawa sawa.
Wao ndio watakaotutazamisha jambo hili zima, kutuelimisha. Lakini namba mbili, tunakaribisha pia wadau wa sekta ya bahari, wadau wote wa sekta ya bahari. Nikizungumzia wadau wa sekta ya bahari, inawezekana wale wanaotumia wenye vyombo vya meli, lakini pia mabaharia wenyewe, lakini wale ambao wanashughulika kwa namna zozote, mamlaka zinazosimamia bandari, mamlaka zinazosimamia usalama wa meli na wadau wengine wote, hata watumiaji wa meli wanakaribishwa. Lakini wanaoishi katika fukwe ni wadau wakubwa wa uchumi wa bluu, hata wavuvi ni wadau.
Ni wadau wakubwa sana. Hata wavuvi pia wanahusika. Dr. Gurumo, nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana kwa muda wako, na hapana shaka mtazamaji wa kipindi cha Sisi ni Wazalendo, fahamu tu kwamba leo tupo hapa DMI, chuo ambacho kimeasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tupo DMI, mambo mazuri yanakuja. Usitoke. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Nimekuambia leo tunautazama uchumi wa buluu. Kama ambavyo unafahamu nchi yetu ya Tanzania imeanza kujipambanua katika masuala mazima ya uchumi wa buluu kwa sababu huko ndiko fedha zipo pia, mtazamaji, katika maeneo hayo, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Zanzibar kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wamewekeza miundombinu mizuri kuhakikisha kabisa kwamba uchumi wa buluu unapata nafasi yake. Hivi chuo hiki cha DMI, mtazamaji, kimeanzishwa mwaka 1978 kama ambavyo nimekuambia, lakini yupo mwanafunzi ambaye alisoma hapa na sasa ni mkufunzi ambaye anafundisha hapa hapa, kapata mafanikio makubwa sana. Huyu anaitwa Kapteni Haruna, na kwenda kuungana naye hapa, atatupitisha kuhusiana na namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kufanikiwa, alivyoanza kusoma mpaka akawa mkufunzi hapa. Karibu sana bwana. Mambo vipi?
Hapo.
Hongera sana kapteni.
Asante, asante sana.
Bana, shughuli za chuo zinaendaje hapa?
Tunashukuru sana, chuo kinaendelea vizuri toka kilipoanzishwa mpaka sasa. Wakongwe wameondoka, wametuachia sisi vijana, sisi tunaenda kwa wakongwe, tunakaribisha wengine.
Safi.
Kwa hiyo chuo kinaendelea. Ni hichi chuo ni kikongwe katika Afrika Mashariki na Kati, ndio kwanza. Yaani ukienda Uganda, Kenya, wapi, watu vyombo vyote vinavyoendeshwa huko, wale wote waliosoma huko basi wamepita DMI. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukubwa wa chuo na kilivyokuwa kimejitengeneza na bado kinatambulika kimataifa, kwamba mabaharia tunaotoa hapa wanasikizi sifa za kimataifa.
Sawa sawa. Nini kilikusukuma ukasema mimi nataka niwe mzalendo nikasome katika chuo chetu cha DMI? Nini kilikusukuma?
Kikubwa kabisa kwamba kwanza hii ni fani adimu, kwamba ni ukweli usiopingika kwamba ni watu wachache sana mtaani ambao wanajua kwamba kuna chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa hiyo kwa kipindi hicho toka zamani, unajua ukiwepo shuleni unasema mimi baharia. Unajua we baharia, unajua zamani ile we baharia baharia. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza kidato cha sita, unajua kuna ile unapata ufaulu, wengine wanapata wa kwanza wanaenda chuo kikuu, sisi wengine tunapata chini sasa wa kawaida. Sasa nikaanza kutafuta alternative B, yani maana yake kwamba sasa ule ubaharia nilikuwa naufikiri kwa watu kwenye meli wanafanyaje na nini, nianze kuutafuta. Ndio nikakikuta sasa chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. Toka nilipoingia hapo mwaka 2003, sisi ndio ikawa intake kama ya tatu, kwamba chuo kilianza kubadilisha mfumo wa kutoka kwenye level ya kujifunza kwa ubaharia kama umahiri, sehemu ya ubahiri wa kuchanganya na mambo ya academic. Kwa hiyo wakaanzisha kozi ambayo ilikuwa kipindi cha advanced diploma. Nikasema hapa ndio sehemu yangu ya kuingia. Kwa hiyo nikaingia hapo kusoma advanced diploma ambayo kipindi hicho ilikuwa nasomwa miaka 3.5, tukamaliza 2007. Baada ya kumaliza tu ikawa bahati. Kwanza kabla tujamaliza mwaka mmoja nyuma tukapata bahati ya kupata scholarship ya kwenda Poland kwenye meli ya mafunzo maalum kupata training ambao ni adimu sana kwenye level hii, kwenda kujifunza namna gani ya kufanya kazi kwenye meli. Hiyo ikanipatia wigo mkubwa zaidi wa kufahamu, kujua vitu vingi kwenye bahari. Baada ya hapo kurudi nikaajiriwa na shirika la meli la Tanzania Marine Service. Nikafanya kazi kidogo. Katoka hapo nikapata nafasi ya kwenda Dubai, kwenda kuongeza ujuzi zaidi. Nilivyorudi hapa DMI ukasema sasa wanaanza kuchukua vijana ambao wataanza kuwalisisha, maana wazee watu wanaondoka, sasa vijana wanaingia. Kwa hiyo nafasi ilivyotolewa tukaomba tukafanikiwa kuingia. Kwa hiyo kutoka kipindi hicho mpaka sasa karibu na miaka 8 sasa.
Captain Haruna, hebu tuambie hapa chuoni unafundisha nini hasa wewe?
Mimi nasomesha hasa masomo ya unahodha. Tunapozungumzia masomo ya unahodha ndio sehemu yake mimi nilipo, kwa sababu mimi nipo upande wa unahodha, kwa upande wa hoza kwa sasa na namna gani ya kunavigate meli, namna gani ya kupanda planning ya safari, namna gani ya kuweza kutumia vyombo vya uokozi kwenye meli. Hizo ndio nafasi zangu ambazo nafundisha kwenye level hiyo za umahiri. Kwa hiyo
Na ni vitu gani ambavyo hatuvijui kuhusu chuo cha DMI vya kipekee kabisa?
Watu wengi hawajui kwamba ndio chuo pekee Afrika Mashariki na Kati ambacho kinatoa hizi kozi za ubaharia. Watu wengi hawatambui. Hiki chuo kinaratibiwa, kinasimamiwa na taasisi za kimataifa, IMO inakiangalia. Kinakaguliwa, sio na wakaguzi wa nani tu, kinakaguliwa na NACTE kwa Tanzania, kinakaguliwa na TASAC kwa Tanzania, lakini DNV kimetupa wanasema quality assurance ya ubora, nembo ya kutambulika kimataifa ambao vyuo vingi havina.
Ya ubora.
Kwa hiyo ukiwa unakuja hapo kusoma, sio kwamba unasoma tu elimu, unasoma elimu ya kimataifa ambayo inatambulika kwa ubora wa kimataifa. Kwa hiyo sio elimu ya kawaida ambayo kama watu wengi. Kwanza unasoma kitu ambacho wanasema peculiar, sio kila mtu anasoma. Leo hii hapo ukitangaza muhasibu wanakuja watu 2000, lakini tangaza unamtaka ofisa wa meli unaweza ukachukua mwezi mzima kumpata.
Kapteni Haruna, mimi nafahamu kwamba ndani ya kipindi hiki tutakwenda kuona namna ambavyo unafundisha wanafunzi masuala mazima ya unahodha wa meli, tutaona namna ambavyo unafanya, lakini niseme tu kwamba tupo pamoja kwenye kipindi chetu hiki cha Sisi ni Wazalendo.
Asante sana. Ndio.
Tutafahamu mengi kutoka kwako pia. Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, nimekuambia leo tupo DMI, chuo cha bahari hapa Dar es Salaam. Tunazungumza na wataalamu wa mambo haya ya ufundishaji, wanafunzi wako hapa, tutazungumza nao. Tutakwenda kuona karakana zao, namna ambavyo wanafanya kazi huko, wanafundishwa na maeneo mengi mengi kupitia chuo hiki cha bahari cha DMI. Naitwa Beni Mwanantala, sisi ni Wazalendo.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Mtazamaji, tumekwambia leo kipindi cha Sisi ni Wazalendo tunaangalia uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu sio angani, sio nchi kavu, ni kwenye maji. Tupo katika bahari ya Hindi, tunaingia kwenye boti. Wapo vijana ambao sasa wanafundishwa namna ya kuongoza vyombo vya majini, tunakwenda kuwaona namna ambavyo wanafundishwa. Naitwa Beni Mwanantala Mzalendo, tuingie majini mtazamaji. Kapteni Haruna, Tukote.
Okay. Tupo pamoja na tutakuwa na captain wetu, Captain Mwakibuja, captain mzoefu sana.
Twende kazi. Aha. Kapteni Mwakibuje. Kapteni, hebu niambie nisichokijua.
Sasa leo nataka nikuonyeshe ambacho wewe usichokijua, ambapo sasa nakwambia hapa ni umefika nyumbani kwake. Wewe leo hii utakula samaki bila kutegemea, kwa sababu upo baharini. Hapa leo nataka kuonyesha vitu ambavyo tunafanya kwenye bahari, ambavyo wewe leo hii ukitoka hapo utaenda kuwasimulia watu wengine.
Wewe ni mkongwe hapa.
Hapa ni mkongwe, mimi nimesomea hapa, nafanya kazi hapa, nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimezaliwa pwani ya Dar es Salaam.
Nchi yetu ina ufahari wa kipekee.
Mtazamaji, tumekuambia kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo kinaendelea. Tupo katika eneo lingine hili la wataalamu linaitwa rating, mahali ambapo mtazamaji, wataalamu wanafundishwa namna ya kufunga kamba kwa usahihi ndani ya meli. Mtazamaji, wataalamu wa meli wanafundishwa hapa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kipindi hewani Sisi ni Wazalendo. Ninaye bado Kapteni Haruna ambaye anakwenda kutuambia kuhusiana na kitengo hiki kwa undani zaidi. Mimi nimekuonjesha tu, si kwamba ni mtaalamu, la hasha, lakini yeye Kapteni Haruna anatupitisha. Karibu sana bwana.
Asante.
Tumesema leo bado tuko wote bwana.
Tupo sana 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 kwa sisi.
Hapa sasa rating.
Hapa ni sehemu muhimu zaidi katika sehemu ya pale ya deki ya meli, ambapo tunasema ni sehemu ambayo shughuli zote za meli zinafanyika, kwa hizo mizigo kuwekwa nini, ni sehemu muhimu sana hii. Ambapo hapa sasa ndio tunapojifunza namna gani ya kufunga mafundo tofauti tofauti. Kama melini hatuna kamba nyingi, kamba ni chache, kwa hiyo hatuwezi kufunga na kukata. Kwa hiyo hiyo kamba uitumie kwa usahihi, haizo kupakia kufungia kwa ajili ya kunyanyulia mzigo, haizo kuitumia kwa ajili ya wewe kushuka pembezoni mwa meli, au kwa hiyo hiyo kamba uifunge na uifungue kwa rahisi, tusihitaji kisu kukata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ndio wanafundishwa tekniki namna gani ya kuzifungia mafundo tofauti tofauti, ambapo yanaweza kutumia hiyo kamba kwa usahihi pasipo kuiharibu.
Kwa hiyo unaweza ukawa na kamba moja lakini ukafunga mizigo mingi kwa wakati mmoja.
Mizigo mingi kwa wakati mmoja kwa kutumia hiyo kamba.
Kwa hiyo hii nayo pia ni moja kati ya somo na ni muhimu kweli kweli.
Somo muhimu sana, yani huwezi kuwa baharia ambao unafanya kazi kwenye deki kama huwezi kutumia hizi kamba. Kumbuka, unaona kama hii hapa tunasema ni sehemu ambayo meli itafungwa. Hiyo kamba utaiwekaje? Itatokaje? Tunafunga kamba meli zaidi ya moja kwenye bolti moja ambayo kwa sasa kamba ziwezekaje ili wakati meli ya kwanza ndio kutoka zisifungane tukaanza kutafutana kwamba tutaitoaje, tutaikata tukate? Hapana. Lazima ujue namna kuifunga na kuitoa kwa urahisi.
Bwana, tupate nafasi mtazamaji ya kwenda kuzungumza na wanaofundishwa, ndiyo wanafunzi mabaharia watarajiwa. Wanasemaje, somo linawaingia ama linapita? Naamini somo linawaingia. Sisi ni Wazalendo. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, kabla sijazungumza na wanafunzi mabaharia watarajiwa, tunaye hapa mtaalamu ambaye anawaongoza. Mzee wangu unaitwa nani bwana?
Naitwa Abel James Mabula.
Abel James Mabula. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu. Aha, mwalimu wa kufundisha watu kufunga kamba.
Ya, hawa wanafunzi wanapokuja hapa wamekuwa wamepitia sehemu mbalimbali.
Kitaalamu. Ndio.
Sio unakuja tu hapa, wanaanza na mandatory, naona? Wakishamaliza wanakwenda sea time miezi 6.
Safi.
Halafu pia wanakuwa na elimu ya form 4. Ndio wanakuja hapa.
Ndio wanakuja hapa.
Halafu watasoma hapa kwa muda wa wiki 6. Wiki 6 wanarudia lile lile somo. Somo hili ni gumu.
Yaani ili somo la kufunga kamba hili ni gumu kweli kweli. Linakwenda wiki 6.
Wiki 6.
Sio kwamba ni siku moja utakaa utazungusha kamba hii unasema nimemaliza.
Hamna. Hii kamba unayoiona hii inaweza kukupa mafundo mengi tu. Kwa mfano kijana mmoja tunaweza tukamuita hapa.
Hebu muite mmoja kwanza hapa.
Wewe kijana njoo hapa.
Hebu njoo mara moja kwanza. Lazima tuone.
Tengeneza hapa wall crown note. Anatengeneza wall crown note.
Haya, sikiliza mambo ya kitaalamu hayo. Hiyo unaelewa ni nini inaitwa?
Wall crown knot
Maana yake
ina mafundo mawili.
mafundo mawili.
Kuna wall knot na crown knot. Kwa hiyo la kwanza nitakaolifunga hii ni wall knot.
Na inatumika kwenye nini? Hiyo muhimu sana.
Na inatumika kwenye nini pengine labda? Hiyo yenye fungo moja.
Inazuia kamba isifumuke.
Hii inazuia kamba isifumuke. Kwa mfano ikiwa kamba imeachia hivi, ukiifunga hivi ni ngumu kamba kuachia.
Okay. Ni ngumu kuachia.
Naongeza na crown.
Bwana
Kwa hiyo alafu
Unaweza kuona kama anazungusha zungusha tu lakini ndo anafunga hivyo.
Unaona hapa?
hiyo
Unaona? Kwa hiyo kamba yetu hapa haiwezi kufumuka. Unaona?
Bwana.
Safi kabisa.
Ndugu zangu.
Hapa ana kamba gani? Nini?
hii inaitwa
Short supply inaunganishwa kamba ikikatika inaungwa.
Short supply.
Inaungwa tena.
Unga kijana.
Ndugu zangu mliozoea kuchunga ng'ombe huko wenyewe mnajua kufunga ng'ombe tu. Bana, kuna mifungo iko hapa ya kitaalamu kabisa. Unasomea wiki 6. Sio siku moja tu mwenka, wiki 6 darasani. Hawa ndio wazalendo. Nipe nafasi nizungumze nao. Na nusu nizungumze nao kidogo.
Zungumza nao tu.
Asante sana. Mtazamaji, tuzungumze nao sasa wanafunzi hawa ambao tunao hapa katika chuo hiki cha Bahari DMI, namna ambavyo mafunzo wanayapata, lakini nini matarajio yao katika kulisaidia taifa letu la Tanzania kupitia uchumi wa buluu.
Nimesukuma vitu vingi. Kwanza ni moja kati ya sehemu ni ajira ambayo nitapata kujiendesha kimaisha, lakini vile vile tokea nilipokuwa nasoma skuli kule, kuna wenzangu walikuwa wakipenda sana kuniita baharia.
Safi.
Sasa ile baharia baharia ni kitu ambacho nimependa baadaye nije nikifanye, kwa sababu ilinipa matumaini mazuri, kwa sababu ni kazi ambayo inaheshimika kwa kule kwetu, hasa kwetu Zanzibar kule. Kwa hiyo nikaona niitimize ile ndoto ya watu waliokuwa wakinitaraji kuwa nayo. Ndio kitu ambacho kimenisukuma leo hii niko hapa kwa ajili ya kutegemea kwenda kufanya kazi melini.
Nakushukuru sana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Frank Msilikale Muhozia, Msilikale Muhozia.
Frankie? Aha, Muhozi.
Ndio.
Karibu sana. Hebu niambie wewe, siku ya kwanza unaambia bwana hili somo la hapo wiki 6 kufunga kamba, ulijisikiaje? Uliona kama ni kitu kidogo tu hivi?
Kwangu mimi, yeah, niliona kama ni kitu kidogo, lakini kwa masomo haya kwa kweli ni halali kwa hizo wiki 6. Ni halali.
Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu.
Nini unatoa rai gani kwa vijana wenzio ambao wako mtaani, wapo lakini wana uwezo, wana vipaji vya kufanya vya kusomea mambo kama haya? Nini unawaambia? Unawashawishi nini?
Kwa mimi hapa ninavyowashauri waje, sababu hiki chuo tukiangalia kwa mfumo mzima wa chuo bado mabaharia ni wachache. Tunahitaji mabaharia wengi kwa sababu ukiangalia sasa hivi Rais wetu wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kawekeza katika sekta ya madini, katika sekta ya madini kajenga meli. Ukiangalia Ziwa Victoria kuna meli kule zinahitaji watu. Kwa short kule hamna watu, hamna mabaharia kule. Kwa hiyo kama kuna vijana wako nyumbani waliokaa tu kule waliobweteka, waje wajiunge na chuo cha DMI, chuo cha mabaharia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sisi ni Wazalendo. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo Dar es Salaam hapa katika chuo cha bahari DMI. Tunazungumza na wanafunzi ambao wanasomea mambo ya bahari. Hawa ndio makapteni watarajiwa. Hawa ndio watu wa huduma katika meli zetu ambazo zinajengwa na serikali. Hapana shaka kazi inaendelea. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Bado tupo chuo cha DMI hapa Dar es Salaam, chuo ambacho kinatoa mafunzo ya wataalamu wa ubaharia ambao tunazalisha mabaharia wanaokuja kuendesha meli zetu. Tupo katika chumba cha control room. Hiki ni chumba ambacho kinapatikana ndani ya meli. Kwa wale makapteni ambao wanaangalia kipindi hiki watakuwa wanaelewa nikisema control room ndani ya meli ni nini, watakuwa wanajua kabisa. Na kama umewahi kuingia kwenye meli, basi ukiona hivi unajua kabisa niko ndani ya meli. Sasa ninaye hapa msimamizi wa chumba hiki ambaye yeye anakwenda kutuambia kuhusiana na kazi zinazofanyika ndani ya chumba hiki ni zipi, na anatueleza kwa kina. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Engineer Lazaro Isaac. Ni assistant lecturer kwenye idara ya uhandisi hapa DMI, lakini pia ni msimamizi wa engine simulator room mahali hapa ambapo tupo kwa sasa hivi.
Okay, kazi kubwa hapo inafanyika ni nini?
Kazi kubwa inayofanyika hapa ni huu ni mfano wa control room. Kwenye meli kuna idara kuu tatu kwenye kila meli ambayo utakutana nayo, japo kulingana na design nyingine za meli zinaweza zikawa zaidi, lakini hizi kuu tatu lazima uzikute. Idara ya uongozaji meli ambayo tunaita deck department, kuna engineering department na kuna department nyingine inaitwa catering department. Sasa engineering department yenyewe ina sehemu mbili, kuna engine room na kuna engine control room. Engine room ndo utakuta mitambo physically kama ni engine, kama ni generator, kama ni pumps na mitambo mingine ambayo inasaidia kwenye propulsion ya meli au uwezo wa meli kutembea. Sasa hapa tupo kwenye simulator room ambayo ni mfano wa control room. So actually kuna meli, kuna container ship ambayo meli ya container ambayo control room yake inafanana kabisa na chumba hichi, kwamba mitambo yote utakayoikuta kwenye chumba hichi inapatikana pia kwenye control room ya container ship ambayo ipo inafanya kazi kabisa.
Na chumba hiki. Kwa hiyo wanafunzi wakiingia humu sasa wanapata mafunzo yapi?
Lengo la kuwa na simulator hii ni Wezesha mwanafunzi anayetoka hapa awe ameshafanya tunaita physical interaction na mitambo hii, kiasi kwamba atakapokwenda kwenye meli atakutana na vifaa hivi hivi, kwa hiyo hatakuwa na ugeni na either ni kufanya operation kwa maana ya kuwasha au kuzima kifaa au kufanya monitoring, kuangalia status ya mashine kwa maana ya kusoma geji mbalimbali zinazoonyesha status ya mashine. Kwa hiyo wanafanya mazoezi hapa ya kuwasha, kuzima na pia kumonitor operation au mwenendo wa mitambo ambayo ipo kwenye engine room wakati wa safari ya meli.
Bana, nikushukuru sana.
Karibu sana.
Mtazamaji, nitakaporejea na kuja kuzungumza na injinia wa kwanza mwanamke kwenye chuo hiki cha bahari Dar es Salaam DMI. Nimekwambia tunakwenda kuzungumza na injinia wa kwanza kabisa kwenye chuo hiki cha DMI tangu kianzishwa mwaka 1978. Unaweza kujiuliza kwa nini yeye ndio awe wa kwanza? Ndiyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameweza kufikia hiyo level ambayo imefikia kuitwa injinia, ambaye ni Injinia Regina Mbilinyi. Tunaye hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Hebu tupitishe kidogo katika historia yako. Ulianza chuo lini mpaka ukawa injinia wa kwanza?
Asante mtangazaji. Mwaka 1994 nilianza chuo hapa nikiwa kama kadeti. Tulikuwa wanafunzi 23 na msichana nilikuwa peke yangu. Na 23 tukaja tukamaliza watu 6 mwaka 1997 baada ya miaka miwili kwenda baharini. Nilisafiri na meli miaka miwili. Meli hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka hapa kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Mombasa na Mombasa kwenda Somalia. Kwa nilisafiri kwa muda wa miaka miwili na ndani ya meli nilikuwa msichana peke yangu. Haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu na ilikuwa ina changamoto nyingi. Kwa sababu mara ya kwanza nilipopanda kwenye meli ile hakuna mtu ambaye aliweza kukubali kwamba kweli mimi niko mle ndani kwa ajili ya kufanya kazi au niko kwa ajili ya jambo jingine. Yeah.
Unafikiri ni kwa nini wakati huo wanawake wengi hawakutaka kuingia katika soko hili la ubaharia?
Ukiangalia jinsi infrastructure iliyopo kwenye upande wa ufanyaji kazi wa bahari, miundombinu yake imejikita sana kimasculine, yani ki wanaume zaidi.
Miundombinu.
Kwa sababu hata ukiingia
Kiwanaume, vitu vya nguvu nguvu, yani
nguvu siwezi kusemea, mazingira ya ndani.
Mazingira tu yenyewe.
Kwa mfano ukifika mle ndani unaweza kukuta hakuna chumba cha mwanamke. Ukifika mle ndani unaweza kukuta choo, hamna choo kilichoandikwa mwanamke. Vyoo vyote ni wanaume, na ukifika ndani ya choo hicho ambacho kipo utakuta miundombinu yake ni ya kiume, sio ya kike.
Hapo hapo uliweza kumudu vipi wewe mazingira kama hayo?
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sababu nilikuwa nimezamilia na kwa msaada kwamba ile meli ilikuwa inaendeshwa na Wanorway. Wanorway kwao mwanamke kuwa kwenye meli sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo wale waliweza kunipa support kubwa sana na kunisaidia kuyamudu yale mazingira yaliyokuwemo mle ndani.
Chuo ulianza kuwa mkufunzi lini? Yaani baada ya kumaliza kazi zako kiutendaji kote ulikopita ukasema nirejee chuoni nikatoe mafunzo. Lini uliingia?
Ukweli ni kwamba baada tu ya kuanza kufanya, yani kusoma na kuonekana kwamba nimefika kwenye ile level, chuo tayari kikaniona kwamba mimi naweza nikawa role model wa kufanya wanawake wengine waweze kuja. Kwa hiyo ilinichukua kama miezi 6 kutafuta kazi. Kwa hiyo nilipokuwa natafuta kazi kwenye meli, kwa sababu nia yangu hasa ilikuwa kuendelea kupata klasi nyingine na nyingine na nyingine, nisiishie hapa ambapo nimeishia. Lakini chuo kikanihitaji na mimi nikaona kuna uhitaji wanawake waje wengi kwenye hii field ili tuone kwamba tunafanyaje kazi, kwa sababu mimi naamini kabisa wanapokuwa wanaume watupu ile effectiveness inapungua kwa kiwango kikubwa, lakini unapokuwepo mwanamke kuna mahali una adjust mambo fulani, unaona. Kwa hiyo waliniita nikaja hapa chuoni. Kwa hiyo mwaka 1997 mwezi wa 12 ndipo nilipoanza kuwa mwalimu hapa chuoni. Kwa hiyo kuanza kwangu kulileta matunda, maana baada tu ya kujiunga na tulivyoanzisha kozi za advanced diploma nikaanza kupata watoto wa kike, na ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu mtoto akiona isha hiyo interest, wazazi walikuwa wanaona sio rahisi kwa mwanamke kuwa engineer.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Sisi ni Wazalendo ambacho kimekuonesha kuhusiana na chuo cha bahari DMI, chuo ambacho kiliasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1978. Manufaa, matunda tumeweza kuyaona na pia tumeshuhudia mafunzo yanavyotolewa kwa vitendo. Na hapo unaponiona mtazamaji, nipo katika bahari ya Hindi, nyuma tu ni jiji la Dar es Salaam, unaliona linavyopendeza kweli kweli. Hapana shaka mtazamaji, kazi inaendelea na uchumi wa buluu tumeweza kuona manufaa yake. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Mtazamaji, nikushukuru sana Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.
Sisi ni wazalendo.